Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuweza kukutana kwenye kikao hiki muhimu kuelekea maadhimisho ya miaka 25 ya Kirinjiko Islamic Secondary School. Kirinjiko Islamic Secondary School ni shule ambayo imeanza rasmi na kusajiliwa katika mamlaka za kiserikali mwaka 2000 na leo inatimiza miaka 25, kwa maana mwaka huu 2025. Mpaka mwaka 2024 ina jumla ya wahitimu 4513 ambao miongoni mwao wakiwa ni wahitimu wa ngazi ya O level 3057 na upande wa shule ya juu kwa maana advanced level 1456. Kwa mujibu wa matokeo ya baraza la mtihani, mpaka sasa toka shule imeanza mpaka leo miaka 25, tuna daraja la kwanza kwa upande wa O level 409 na tuna wahitimu ambao wamepata daraja la pili 1073 na wahitimu walio hitimu daraja la tatu wakapata daraja la tatu ni 1100 na waliopata daraja la nne ni 474, na kwa miaka yote hiyo daraja sifuri ni moja. Ama kwa upande wa jumla yake kuna wahitimu waliopata daraja la kwanza mpaka la tatu ni 2582 sawa na asilimia 84.5, na daraja la nne ni sawa na asilimia 15.5 ambao ni wanafunzi 474, na upande wa daraja sifuri ni asilimia 0.033. Kwa upande wa shule ya juu kwa maana advanced level tuna wahitimu waliopata daraja la kwanza mpaka la tatu 1429 kati ya 1456 ambayo ni sawa na asilimia 98.14, na wale waliohitimu na kupata daraja la nne ni wanafunzi 23 sawa na asilimia 1.58, na upande wa daraja sifuri ni wanafunzi wanne ambao sawa na asilimia 0.27. Kwa takwimu hizi ni kwamba kuna zaidi ya wahitimu 4000 wamehitimu katika shule yetu ya Kirinjiko Islamic na wameendelea na masomo katika vyuo vikuu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Hata hivyo, kwa sasa wako katika soko la ajira kwa kuajiriwa na kwa kujiajiri na kuitumikia jamii kwa uadilifu katika maeneo mbalimbali kama vile sheria, ualimu, utabibu, jeshi la polisi na majeshi mengine, biashara na katika taaluma nyinginezo. Ndugu wanahabari, kwa hivi sasa ndani ya hii miaka 25 Kirinjiko Islamic Secondary School pia kumekuwa na vitengo vingine mwambata ambavyo ni Kirinjiko Islamic English Medium Primary School ambayo imeanza mwaka 2003 na Kirinjiko Islamic Teachers College ambayo imeanza mwaka 2006 na pia Kirinjiko Islamic Vocational Training College ambayo imeanza mwaka 2017. Kituo ama shule yetu hii ya Kiislamu imekuwa ikishiriki katika masuala mbalimbali ya kijamii ya kiserikali na katika kuwaletea wananchi maendeleo katika ngazi ya kitaifa, kimikoa na hata katika ngazi za vijiji. Na mfano wake tumewahi kupata tuzo ya Rais ya kuhifadhi vyanzo vya maji, kupanda na kutunza miti ya mwaka 2016, lakini pia tumepata tuzo kutoka shirika la umeme kwa maana wateja wenye thamani na kadhalika, Same District Education Best Secondary School mwaka 2003, cheti cha ushindi wa kuhifadhi mazingira mwaka 2000. Na wanafunzi wetu wahitimu na wafanyakazi mbalimbali wamekuwa wakishiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii katika masuala ya kutazama wagonjwa, kujitolea damu na shughuli nyingine mbalimbali. Shule yetu pia ni muhimu vile vile mkafahamu, tangu kuanzishwa kwa sera ya elimu na mitaala ambayo imeboreshwa toleo la mwaka 2023, Shule yetu imeanza mkondo wa amali tangu mwaka 2024 katika fani mbili, electrical installation kwa maana umeme wa nyumbani na design, sewing and cloth technology, na hivyo kupelekea kuwa miongoni mwa washiriki wa maonyesho ya uzinduzi wa sera ya elimu na mafunzo na mitaala iliyoboreshwa ya mwaka 2023 jijini Dodoma, ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025, ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwisho, tunapenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia ngazi ya kitaifa, mkoa, wilaya kwa ushirikiano ambao wameendelea kutupa na wanaoendelea kutupa na hivyo kuwa ni sehemu ya mafanikio haya. Pia tunapenda kuwashukuru wazazi, walezi, walimu na viongozi mbalimbali wa shule na taasisi ya IPC, wananchi, wahitimu na wote wenye mapenzi mema na shule yetu na wale ambao waliamua kushirikiana na shule yetu kwa ajili ya manufaa ya kujenga umma wenye uadilifu na kujenga kizazi chenye maadili na taaluma bora. Baada ya maneno hayo, naomba nitumie sasa fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wa wahitimu wa Kirinjiko Islamic, kwa maana chairman of Kirinjiko Islamic Alumni, Bwana Ahmed Ali aweze kuzungumza na wana alumni na mikakati ambayo wameiweka kuelekea katika tukio kubwa la kuadhimisha miaka 25 ya Kirinjiko Islamic Center. Asanteni sana na karibuni sana Kirinjiko Islamic Center. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.